Dozen Selection.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, ningeomba tuwaletee kwenu kwa mara ya kwanza leo kutangaza rasmi msanii wetu mpya katika WCB Wasafi. Ladies and gentlemen, huyu hapa DJ, tuletee studio, tuletee msanii wetu. Kuna kaunti unafanyaje?
I think tuanze kwa kuhesabu. Hold up a minute.
Okay.
Kizi, inabidi kwanza tuanze kwa kuhesabu.
Yes.
Tunaanza kuhesabu kuanzia 10 mpaka 1, si ndio?
Moja. Yes.
Basi itabidi tusaidiane katika kuhesabu. Tunaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, tuna pause kidogo.
Tunashuka Robo.
2, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause, tuna pause.
DJ, ladies and gentlemen, tuwatambulishe kwenu msanii wetu mpya kutoka Wasafi, anaitwa D Voice. Moja. D Voice. D Voice yuko hapa. Yuko hapa tutakuona ndugu yangu. Mabibi na mabwana, huyu anaitwa D Voice. Wakati tunasema tunamtambulisha mtu, kuna watu wakishaanza kuona tetesi, lakini nadhani walipata tetesi kwa sababu wanafahamu uwezo wake, ukali wake. Ndugu wangu D Voice, leo tunakukaribisha rasmi katika familia ya Wasafi. Kitazama hapa chini, industry nzima, watu wazito, viongozi, wanamuziki na wadau mbalimbali wa shughuli zao wamekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulishwa hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake na wao wametokea kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako na kujua, tumekaa wote kwa muda mrefu sana, mawili matatu nimekuambia tumepita hivi, nasikia ndugu zako na Zuchu, najua hautoniangusha. Kama ulivyokuwa mrefu, basi na talent yako ikawa ndefu hivyo. Sasa nafikiri Voice inafaa azungumze mawili matatu kabla tuone nini alifuata. Voice, zungumza.
Bwana, kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu. Hakuna mdogo hapa, nahisi mimi ndo mdogo kuliko wote. Wakubwa zangu wote shikamoni. Bwana, sauti za wakubwa hazitoshi hizo. Wakubwa zangu wote shikamoni jamani. Bwana, kwa majina mimi naitwa D Voice. Kwa Mwenyezi Mungu nguvu zake yeye mwenyewe amependekeza mimi leo nikawa msanii mpya kuwa katika lebo kubwa sana WCB. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kabla yote niseme asante sana Mwenyezi Mungu, asanteni sana wazazi wangu, asanteni sana watu wote mliokuwa hapa. Bwana, kabla ya kusema yote, kwanza mimi nawapenda sana wakubwa wangu.
Voice, asante sana. Karibu kaa pale ndugu yangu, kaa pale. Yaani kitendo cha kufika hapa tu ushatoboa ndugu yangu.